Kwa haraka haraka ukiuangalia unaona wazi ule mkeka umemaanisha msiba, msiba mkubwa sana, msiba wa mastaa wetu wanaopenda kwenda kupata watoto nje ya nchi na mastaa wa nje ya nchi. Tumemuona pia kuna Diamond Platnumz, tumemuona kaka yetu Ali Kiba, Jux naye pia, Ben Pol alijaribu lakini ikashindikana. Jamani, huu ni msiba, na kwa haraka haraka inaonekana Mombasa, Bi Amina. Bi Amina kuna kitu alichokitarajia lakini anaonekana hakukipata, kwa sababu ukikumbuka historia yao, Amina yeye alikuwa ameweka mazima miguu yake kwenye maisha ya Ali Kiba, akijua kwamba yeye na Ali Kiba mpaka kifo, lakini kuna baadhi ya mambo ilimbidi tu Amina Kiba ajitoe, na baada ya kujitoa hakuishia hapo, alienda mpaka mahakamani. Ikawa ngumu hata kwa kaka Ali kuwaona watoto. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hizo situation walizopitia, unajua wazi kabisa Amina bado hayuko sawa kimawazo, kifikra. Na kuna habari nyingine zinasema kaka Ali kwenda kuwaona wale watoto ni vigumu sana mpaka kuwe na ruksa ya. Sasa katika hali kama ile unaona wazi kwamba kuna shida. Alichokitaka aidha hakukipata au alidhani amekipata kumbe hakukipata. Kwa hiyo lazima atakuwa na jekejeke na ndugu wa Bwana Ali. Na nikikumbuka moja kati ya story ambazo niliwahi kuzipata ni kwamba yeye ilikuwa akigombana na Ali Kiba, simu moja anampigia mama yake.
Mama
Na anampigia mama yake, Mama Amina. Mama Amina anapanda ndege alfajiri, mchana yuko hapa Dar, anakuja kusuluhisha ugomvi wake yeye na Ali Kiba. Wa Amina na Ali Kiba. Sasa unajua kwamba walikuwa wanamchukulia ni mtu wa aina gani Ali Kiba. Na tukikumbuka harusi ya Ali Kiba ilikuwa sio mchezo. Ilikuwa ndio harusi namba 1 hapa Afrika Mashariki.
Maana yake wako walikuwa wanamkubali Ali.
Kabisa. Waliotoka Mombasa, waliotoka Arusha, waliotoka Tanga, wale wa hapa hapa, ilikuwa ni harusi mpaka harusi tena. Walishirikishwa kina Bakhresa, matajiri wa Tanzania nzima. Kwa hiyo jinsi walivyokuwa wamempokea Ali Kiba ni tofauti na sisi tunavyomjua Ali Kiba. Ni kweli ana haki ya kupewa hadhi ile, lakini sasa ilifika mahali ile familia ya kina Amina Kiba walianza kumdrive Ali Kiba. Na Ali Kiba kijana wa Kigoma, Kigoma hatoki boy, mtoto wa Mama Samia, akawa analielekeza jahazi mara kushoto, mara kulia, mara kushoto, mara kulia. Kwa hiyo mwisho wa siku Bi Amina yakamshinda. Akaona haiwezekani, wakapelekana mpaka polisi.
Inawezekana Amina
Kwa sasa unaambiwa kaka Ali akitaka kwenda kuwatazama wale watoto ni kwa masharti ya bei ghali,
mazito.
mazito.
Maana inaonekana Amina anachuki sana na Ali kutokana na kuvunjika kwa ndoa yake.
Inasemekana na unaambiwa wakati Amina anamleta mamake kutoka Mombasa, yaani wanagombana usiku, alfajiri, mchana mamake tayari kashatua na ndege. Na unaambiwa Ali Kiba naye simu yake moja tu, mamake huyu hapa mama. Anatoka Kariakoo, chap, yuko Tabata. Mambo yaweka tuweke hayo. Lakini niwakumbushe vijana wenzangu, niwakumbushe kina mama wenzangu, ndoa haitaki majibizano, ndoa haitaki mashindano. Mwanamke tangu aanze kugombea haki mpaka leo hii, nikukumbushe tu, huna haki kwenye ndoa. Yaani ndoa, mmiliki wa ndoa ni mwanaume. Wewe mwisho wa siku umekaa, una umuhimu sana kwenye ile ndoa, lakini lazima umsikilize mumeo. Mume akitaka tuelekee kushoto, basi mnaelekea wote kushoto, kulia kulia. Na kama huendi basi elezea kwa sababu gani. Na kama mwenzako anakuambia usiende na mimi, mwambie akuelezee kwa sababu gani. Lakini ndoa inataka masikilizano. Kwa hiyo kilichofikia mpaka hapa leo tunayaona haya ni kwamba Amina bado ana kitu moyoni.
Maana inashangaza sana Damai kwamba dada wa Ali anasema kwamba atafurahia wakirudiana, alafu ambaye anazungumziwa anachukia hiyo kauli ambayo ni kauli njema tu.
Kauli njema, kauli nzuri, lakini Amina uwezo hana. Lakini angekuwa na uwezo angepenya penya mpaka kwenye familia ya Ali Kiba akampiga kibao hata mmoja tu, akaridhika na nafsi yake.
Kwa sababu inasemekana kipindi kile, inasema wazi kwamba familia ya Alikiba na mazingira aliyokuwa amekulia yeye mwenyewe Alikiba ni mazingira ambayo dada njoo, wasanii njoeni, mama njoo, utaka siku mbili utaenda, nani njoo. Amina alikuwa hataki.
Nilisikia kwamba nyumbani kwa Ali familia muda wote ipo, Amina kama anakosa uhuru hivi wa kuwa kama mke.
Yani yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, maajabu ya Mungu yapo. Tuwatakie kila laheri wale watu wana watoto, mema yawafate, mabaya waepuke. Lakini kiukweli kwa staili hii Bi Amina amenishangaza sana, ameniangusha. Bi Amina, si wajua wewe wangu bwana.
Lakini bado pia Ali ana uzito wa kuwaona watoto wake.
Uzito mkubwa sana kwa kaka Ali kwenda kuona watoto. Kwa masharti ya mganga yanasubiri.
Masharti mazito.
Mazito. Wanandoa jamani, ndoa ni taasisi kama zilivyo taasisi zingine. Kuna CEO, kuna managing director, kuna supervisor. Huku mkae mkisikilizana jamani.
Damai, wakati unaanza kuongelea hilo swala ulizungumzia kuhusu mastaa wetu kwenda kufuata ndoa au watoto nje ya nchi.
Kitawakuta tu.
Lakini tumeona juzi pia interview bwana ya Zari the Boss, pamoja na yote aliyoyazungumza, lakini akamsifu sana Diamond kwamba ni mtu ambaye anapenda watoto wake na anawahudumia vizuri.
Hajasema bado bwana Zari. Kuna kitu anataka aseme. Zari wa kumpambanisha Zuchu na Diamond. Mimi naomba niwaase vijana wetu, wadogo zetu, kaka zetu, jamani, mnaokwenda kupata wasichana warembo nje ya nchi. Jamani, mnaona yanayofanyika kwa kaka Ali eh? Mmeona eh? Jiandaeni. Kuna Zuchu, nani? Kuna Asha Kumsmatus. Kuna Jux. Sijui ananielewa.
Ndoa hapo mwezi wa 4 hapo sio wa 3 ndoa ipo unasema kitamkuta kitu.
Kitamkuta mtu kitu jamani, muangalie, myafanye haya machaguo kwa ufanisi mkubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku mtakuja kutesa mama zenu. Kuna wakati Diamond alikuwa anafanya kuhudumia familia yake, Zari akamwambia hapana, mimi watoto hawawezi kuja peke yao, mawili niwalete mimi, vinginevyo waje na house girl. Wakavutana sana, nakumbuka kile kipindi walivutana sana, na Diamond alikuwa hamuhitaji Zari, hamtaki Zari, yani kimapenzi washaachana, hataki hata kumsikia Zari. Zari anamwambia mimi lazima nilete watoto.
Lazima nilete watu.
Na yani inakuwaje? Inawezekanaje yani? Mimi nataka nilete watoto. Ikabidi Zari akatoa house girl wake, moja kati ya house girls zake. Akatoa mmoja ndo akaja na watoto. Lakini kishingo upande sana, lakini Zari alikuwa anataka aje mwenyewe. Na yote 9 10, Zari leo hii wa kumpambanisha Zuchu na Diamond. Zari wa kutaka Zuchu aende kwenye huo mchezo wao wa jamani, kweli hiyo reality show kweli ya kumtaka Zuchu, kuna kitu.
Reality show.
Si bure. Kuna kitu.
Jamani, tupo kwenye swala la Zari bwana. Interview yake imekuwa na mambo mengi sana ambayo ameyazungumza, na nadhani wewe pia ni mama wa kodi mwenyewe ambaye vitu vingi inabidi tuviguse hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Watanzania wanapenda sana umbea, ndio maana hawawezi kwenda kwenye reality show ya Young Rich and Famous. Naona pia kama ulitokwa na povu hivi na hii kauli.
Zari anajua kabisa sisi Watanzania ndo tumemweka pale alipo. Tumemtoa Uganda huko kwenye udongo mwekundu, ndio tumemweka pale alipo. Baada ya kumpokea tulivyomuona na Diamond Platnumz. Zari leo hii wa kuambia Watanzania hivyo. Lakini mimi Watanzania wakati mwingine nawaangaliaga tu, wao ndio watu wa kwanza kumshobokea Zari, Zari, Zari. Zari ametukosea sana sana Watanzania. Kwa sababu moja tu, hiyo reality show yao inaitwa Young Rich and Famous. Embu niongee jambo moja la msingi. Ukiangalia tu hiyo Young Rich and Famous, kuna kijana gani Bongo ambaye anaweza kusimama zaidi ya Chief Goodlove? Angalia Kenya, wana kijana wa kumzidi Chief Goodlove? Hakuna. Uganda kijana wa kumzidi Chief Goodlove? Hakuna. Zari ametukosea sana kwenye hiyo reality show yao, inaitwa Young Rich and Famous. Jamani, hivi kuna kijana yoyote wa kumzidi Chief Goodlove?
Jamani, utajiri alionao, umaarufu alionao, jamani, bado kijana mdogo. Yule ndio rich mwenyewe, yule ndio young mwenyewe, yule ndio famous mwenyewe. Waje wa Kenya hapa waniletee kijana wao mmoja tu kama Chief Goodlove, kama wanaye. Waje Waganda.
Kijana wa Kenya ambaye anamfikia Chief Goodlove.
Atoke wapi? Atoke wapi? Tunamuona kaka yetu, rafiki yetu Eric Omondi kila siku anaomba kwenye mitandao. Lakini Chief Goodlove akisema nanyanyuka, ananyanyuka. Natembea kila siku tunaona anawajazia mafuta bodaboda. Kila siku tunaona anawasaidia kina mama.
Pale akagaia kina mama mchele.
Niambie. Yule ndio young rich and famous mwenyewe. Vijana kama hawa Kenya watatoka wapi? Kampala watatoka wapi? Zari, hebu usiendelee kutukosea. Sisi ni Watanzania ambao tunajielewa. Watanzania ambao tunajua tumetoka wapi tunakwenda wapi. Zari, sisi ndio tumekuzalisha wewe. Zari alikuwa kwa Uganda anaokota maganda ya ndizi huko. Anatengenezea bazoka. Yeye ndo alikuwa anamenya ndizi huko Uganda. Anatengenezea nini sijui anaita matoke sijui. Zari umekuja hapa Tanzania, amekuleta Sinta. Sisi ndo tumekupa exposure. Leo hiyo una muonekano huo. Leo hii una rangi hiyo.
Wanapenda umbea ndio maana hamwezi kwenda kwenye Young Rich and
Asubutu. Ndio tunakwenda na tumekwenda na ndio tumeshampeleka hadi yeye. Kiuno alichokuwepo nacho Zari wakati anakuja hapa ndio alicho nacho sasa hivi. Sura aliyokuwepo nayo zamani. Mpaka anaenda kung'olewa mbavu. Exposure akapata hapa. Zari, sisi ndio Watanzania. Yaani kama ni wazazi basi sisi ndio baba zako na mama zako. Kampala hawamjui yule. Kampala amemfahamu kupitia sisi. Tena wakati
kungekuwa na machaguo ya public kumtafuta mshiriki wa ile reality, Chief Goodlove mapema labda ndo angekuwa
asubuhi sana angeenda Chief Goodlove. Kijana mtu na nusu. We mtu anawakusanya wakina mama zaidi ya 300 viwanja vya Biafra pale anawapa mchele. Amesaidia wangapi?
Watoto yatima walipelekwa supermarket Mbezi.
Pata picha. Au bodaboda ndo sipati kueleza. Au mtu mmoja mmoja. Mpaka kakaangu kina Mwijaku aseme nini, shida zote zote ndogo ndogo hizi anashughulikia. Ndugu yangu, tunao my young rich and famous.
Na wewe unaokotaga sana.
Au watajua hawajui, lakini mbali ya Diamond tunaye Chief Goodlove, na sema ndio hivyo tu, Watanzania hatuna neno. Sijui kafikaje fikaje Shakibu, ndio tumempeleka wenyewe. Haya, inshallah. Lakini Zari, futa kauli. Sisi ndio Watanzania. Yaani naweza kusema sisi ndio tumekuzaa, tumekuzaa, tumekuzaa sana. Tena tunakupenda tu, hatuna neno ujue. Sisi ndio Watanzania, roho safi.
Karima Story Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.